Taarifa kuhusiana na kesi inayomkabili bondia Hassan Mwakinyo ikufikia ni kwamba kesi hiyo ya madai inayomkabili bondia huyo Hassan Mwakinyo katika mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu jijini Dar es Salaam itasikilizwa upande mmoja Januari 19, 2024 baada ya Mwakinyo au mwakilishi wake kushindwa kufika mahakamani hapo Desemba 11, 2023 na kutowasilisha majibu ya madai yanayomkabili, yani hati ya utetezi. Itakumbukwa kwamba kampuni ya PAFF Promotion ilifungua kesi ya madai mahakamani kudai fidia ya hasara walioipata katika pambano lao la Septemba mwaka huu, ambapo Hassan Mwakinyo alikuwa acheze na bondia Julius Indongo kutoka nchini Namibia, lakini Mwakinyo alishindwa kupanda ulingoni. Wakili Henry Kauki anayewakilisha kampuni ya PAFF Promotion katika kesi hiyo amezungumza zaidi.
Desemba 11 mbele ya Mheshimiwa Msumi kwa ajili ya kutaja kuona kama Mwakinyo au mwakilishi wake ameleta majibu ya madai ambayo yamepelekwa mahakamani na PAFF Promotion. Tulifika mahakamani kama ambavyo mahakama ilitoa amri. Bahati mbaya sana na kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tulikuta hakuna majibu ya madai kutoka kwa Mwakinyo au mwakilishi wake na wala hawakufika mahakamani. Hivyo sasa mheshimiwa alielekeza kwa kuwa anaenda likizo, shauri hili lije kwa ajili ya kutaja kwa ajili ya amri zaidi tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024 saa 3 asubuhi.
Hapo kwenye jambo hilo ama suala hilo la amri, hebu tuweke sawa kidogo, litakuwa linazungumzia nini zaidi? Limejikita kwenye nini?
Yaani kimsingi ni kwamba sasa mahakama itakuja kutoa amri juu ya kitendo cha
Kwa hiyo ndio hivyo, kesi ya madai inayomkabili bondia Hassan Mwakinyo, taarifa ndio hiyo, imeshindwa kuendelea kufuatia upande wa utetezi kushindwa kufika mahakamani kwa mujibu wa hoja za utetezi wao kama ilivyotakiwa, kujibu hoja za utetezi wao kama walivyotakiwa na mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu kwa mujibu wa sheria, huku ikipelekwa mbele hadi Januari 19 mwakani.
Desemba 11 mbele ya Mheshimiwa Msumi kwa ajili ya kutaja kuona kama Mwakinyo au mwakilishi wake ameleta majibu ya madai ambayo yamepelekwa mahakamani na PAFF Promotion. Tulifika mahakamani kama ambavyo mahakama ilitoa amri. Bahati mbaya sana na kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tulikuta hakuna majibu ya madai kutoka kwa Mwakinyo au mwakilishi wake na wala hawakufika mahakamani. Hivyo sasa mheshimiwa alielekeza kwa kuwa anaenda likizo, shauri hili lije kwa ajili ya kutaja kwa ajili ya amri zaidi tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024 saa 3 asubuhi.
Hapo kwenye jambo hilo ama suala hilo la amri, hebu tuweke sawa kidogo, litakuwa linazungumzia nini zaidi? Limejikita kwenye nini?
Yaani kimsingi ni kwamba sasa mahakama itakuja kutoa amri juu ya kitendo cha Desemba 11 mbele ya Mheshimiwa Msumi kwa ajili ya kutaja kuona kama Mwakinyo au mwakilishi wake ameleta majibu ya madai ambayo yamepelekwa mahakamani na PAFF Promotion. Tulifika mahakamani kama ambavyo mahakama ilitoa amri. Bahati mbaya sana na kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tulikuta hakuna majibu ya madai kutoka kwa Mwakinyo au mwakilishi wake na wala hawakufika mahakamani. Hivyo sasa mheshimiwa alielekeza kwa kuwa anaenda likizo, shauri hili lije kwa ajili ya kutaja kwa ajili ya amri zaidi tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024 saa 3 asubuhi.
Hapo kwenye jambo hilo ama suala hilo la amri, hebu tuweke sawa kidogo, litakuwa linazungumzia nini zaidi? Limejikita kwenye nini?
Yaani kimsingi ni kwamba sasa mahakama itakuja kutoa amri juu ya kitendo cha Desemba 11 mbele ya Mheshimiwa Msumi kwa ajili ya kutaja kuona kama Mwakinyo au mwakilishi wake ameleta majibu ya madai ambayo yamepelekwa mahakamani na PAFF Promotion. Tulifika mahakamani kama ambavyo mahakama ilitoa amri. Bahati mbaya sana na kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tulikuta hakuna majibu ya madai kutoka kwa Mwakinyo au mwakilishi wake na wala hawakufika mahakamani. Hivyo sasa mheshimiwa alielekeza kwa kuwa anaenda likizo, shauri hili lije kwa ajili ya Kutaja kwa ajili ya amri zaidi tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024 saa 3 asubuhi.
Hapo kwenye jambo hilo ama suala hilo la amri, hebu tuweke sawa kidogo, litakuwa linazungumzia nini zaidi? Limejikita kwenye nini?
Yaani kimsingi ni kwamba sasa mahakama itakuja kutoa amri juu Septemba 11 mbele ya Mheshimiwa Msumi kwa ajili ya kutaja kuona kama Mwakinyo au mwakilishi wake ameleta majibu ya madai ambayo yamepelekwa mahakamani na PAFF Promotion. Tulifika mahakamani kama ambavyo mahakama ilitoa amri. Bahati mbaya sana na kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tulikuta hakuna majibu ya madai kutoka kwa Mwakinyo au mwakilishi wake na wala hawakufika mahakamani. Hivyo sasa mheshimiwa alielekeza kwa kuwa anaenda likizo, shauri hili lije kwa ajili ya kutaja kwa ajili ya amri zaidi tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024 saa 3 asubuhi.
Hapo kwenye jambo hilo ama suala hilo la amri, hebu tuweke sawa kidogo, litakuwa linazungumzia nini zaidi? Limejikita kwenye nini?
Yaani kimsingi ni kwamba sasa mahakama itakuja kutoa amri juu ya kitendo cha Septemba 11 mbele ya Mheshimiwa Msumi kwa ajili ya kutaja kuona kama Mwakinyo au mwakilishi wake ameleta majibu ya madai ambayo yamepelekwa mahakamani na PAFF Promotion. Tulifika mahakamani kama ambavyo mahakama ilitoa amri. Bahati mbaya sana na kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tulikuta hakuna majibu ya madai kutoka kwa Mwakinyo au mwakilishi wake na wala hawakufika mahakamani. Hivyo sasa mheshimiwa alielekeza kwa kuwa anaenda likizo, shauri hili lije kwa ajili ya kutaja kwa ajili ya amri zaidi tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024 saa 3 asubuhi.
Hapo kwenye jambo hilo ama suala hilo la amri, hebu tuweke sawa kidogo, litakuwa linazungumzia nini zaidi? Limejikita kwenye nini?
Yaani kimsingi ni kwamba sasa mahakama itakuja kutoa amri juu Septemba 11 mbele ya Mheshimiwa Msumi kwa ajili ya kutaja kuona kama Mwakinyo au mwakilishi wake ameleta majibu ya madai ambayo yamepelekwa mahakamani na PAFF Promotion. Tulifika mahakamani kama ambavyo mahakama ilitoa amri. Bahati mbaya sana na kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tulikuta hakuna majibu ya madai kutoka kwa Mwakinyo au mwakilishi wake na wala hawakufika mahakamani. Hivyo sasa mheshimiwa alielekeza kwa kuwa anaenda likizo, shauri hili lije kwa ajili ya kutaja kwa ajili ya amri zaidi tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024 saa 3 asubuhi.
Hapo kwenye jambo hilo ama suala hilo la amri, hebu tuweke sawa kidogo, litakuwa linazungumzia nini zaidi? Limejikita kwenye nini?
Yaani kimsingi ni kwamba sasa mahakama itakuja kutoa amri juu.